Wale mnaoagiza mtungi wa gesi kwa kutumia bodaboda au usafiri mwingine wowote ule, kuweni makini sana. Inashauriwa baada ya kupokea mtungi wa gesi ulioagiza kwa kutumia bodaboda au usafiri mwingine wowote ule, uache huo mtungi wa gesi utulie kwa dakika kadhaa ili gesi itulie kabla ya kuanza kuutumia. Ni kama chupa yenye soda, ukiitikisa kabla ya kuifungua, nini kinatokea pale unapoifungua? Rafiki yangu, kuna kisa kimoja cha rafiki yangu alipatwa na mkasa mbaya na mkewe kuungua na gesi kwa kiwango cha asilimia 25 na baadaye kupoteza maisha akiwa hospitalini. Mkewe aliagiza mtungi wa gesi kwa kutumia bodaboda na ulipofika alianza kuutumia papo hapo, ndipo ilipomlipukia. Hivyo tunashauriwa kusubiri angalau dakika kadhaa gesi itulie, ndipo tuanze kuitumia. Imeandikwa na mtu asiyejulikana.